When did I stop living like everybody else? What is wrong with me? Hiyo ndio swali mimi ninajiuliza. What is wrong with me? Hmm? Mimi ni mtu wa kujituma. Mimi sio mtu tu wa kukaa and I'm waiting for somebody to service my ass. Mi siko hivyo. I have closed my foundation. I am moving out of this Buruburu house. All my workers are gone. Hii ni maisha gani hii nimejieka? Eh? No guys, I have to wake up and do something bana. I'm going down, I'm sinking and I don't like it. I have never been like this before. I don't know what's happening with me. Hmm? I'm drowning. I just stopped living. No, I don't need to talk to somebody. I need to wake up and go to work. That's it. I need to wake up and go and start earning money. That's it. If I stopped tap tap, then I should do something else that will bring money. But I'm not doing it. I'm not going to work. I'm not doing tap tap. How am I going to survive with my children? I didn't even pay my insurance. I pay my health insurance on my own. I have the bill here. Nilitumiwa jana. €1,000. That is health insurance. I've not paid. I don't know how I'm gonna pay it. Nyinyi mumenieka hapa na mambo ya vitu za ujinga hata ziwezi kunisaidia. Ati mimi pia I'm getting hooked up on that shit. Niko na bill hapa ya insurance. I pay my own insurance with my kids, €1,000 per month. I didn't pay it because I don't have money. Nyinyi mumenieka hapa na mambo ya ulesbian sijui nini nini, takataka gani hizo? Mniambie vitu zitanisaidia bana. I've reached a point where I'm begging money for food. Nyinyi mmenieka na vitu za ujinga hapa. That is how bad I am doing. When you guys think, oh, I'm crying because of what? Oh, I'm crying. I'm crying because I'm sinking. I'm crying because I don't know how I landed where I am. That is why I cry. I'm not crying because of your bullshit. You can post how you want. Me, I'm crying for my own personal reasons. Mimi sijawahi kuja. The only time guys, I asked you for help was when I left shelter. When I left shelter, I needed that help dearly. Yes. And after that, I took my ass to work. I used to go to work.
And I stopped that work because the environment was very toxic. That is why I stopped. I didn't stop because I didn't want to go to work. My work colleagues were very toxic, you know? So I just said, "Why don't I do tap tap for the time being and think what I will do?" That is why I stopped. I didn't stop working because I that was the best job ever. It was a full time job. Nilikuwa na rauka asubuhi, ninapeleka watoto shule. By 9 tunarudi home. And then in the afternoon again I take children for swimming. Alafu hapo katikati you have nothing to do. Hiyo ndio time nilikuwanga ninafanya na nini nyinyi live, nikingoja watoto wamalize swimming. Then I go and pick them up again. I take them back to school. Then I go and pick final kuwatoa shule, kuwarudisha home. That was it. Full time. And it was easy. So mimi nimelegeza, nimelegeza sana. I don't think if I'm going to sink past what I am now. I have sunk enough. Nimesink mpaka I can't believe it. In less than 8 weeks, I have lost everything. Nyi mnaona ninachekacheka na nyinyi hapa kwa kamera. You think I'm doing well. Ile nyumba ya Buruburu ninahama. The workers left. Foundation stopped. Nini imebaki? What do I have to smile about hapa? Nikilia mnasema ninalia juu mna post vitu. What can I smile about hapa? I have to collect myself and be the person I used to be. Mi nilikuwa najua kujitafutia pesa zangu bana. Me, I'm not somebody who depend on people. Can you please help me? Can you please help me? Oh, can you please pay for me? Mi siko hivyo. Siko hivyo kabisa. Mi sikuangi Mrs. Can you please? Can you please? Mimi afadhali nikule shilingi yangu 10 with my dignity, lakini siombi. That is my motto.
Eh?
Sema hivi,
Ah, poa.
Mi sikusikii.
Unanisikia?
Sema. Yeah.
Ah, poa. Poa. At least sasa watu wamejua why you are crying. Tusifikirie ni huyu mama anakulilisha all the time.
No, me, I'm crying because of the things that I'm going through. It is better for me to open up so that you guys know what I'm going through. Ni muhimu.
Yeah.
Yeah.
Ni muhimu lakini usifunguke sana. Tuti sisi tutakucheka end of the day.
Mimi, mimi nime, nimefika mpaka hata insurance imenishinda kulipa. Nimetumiwa Mahnung jana. Mi nashindwa hii pesa nitalipa aje?
Ni insurance ukilipi ujilipia mwenyewe.
Kama rent ndio nimekopa, pesa ya insurance nitatoa wapi?
Insurance ni expensive ukijilipia we mwenyewe. I told you.
1000 euro. Ich zahle 1000 Euro. Wameniandikia Pflege und sijui what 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 490.
Yeah, it's a lot.
And then the normale Versicherung
Guys. Es is a lot. Hiyo ni vizuri unakuwa tu na job hata ya 400 euro inakusimamia insurance.
1000. Si ndio mimi nimesema hii mambo ya TikTok sitaki.
Ya maana.
Nimeenda nimewaambia wanitoe.
Yeah.
'Cause I'm not tapping the screen anymore. Mimi hiyo pesa naenda kutoa wapi? Finanzamt ndio hao wananiandikia barua kila siku. Pesa iko wapi yenye nitawapatia?
Mm-mm. Wewe tafuta any job ikusimamie insurance, kitu ya maana. Maana maana maana. Yeah.
Mimi nilie juu mumepost what? Mumepost. Kwani I'm wasting my nini?
Yeah.
But things will work out.
Mimi mali imeniuma ni, nani Eve, imefika mpaka ninaomba pesa ya chakula mimi Nyako, ninaomba mpaka pesa ya food for my kids.
We prezo, achia tu hapo. It's okay. We rudi tap tap kidogo on 10 utafute job kiasi, vitu zingine sitajisimamia at least. Ukiwork out na insurance from job to job itakulipia. Hii ingine ni kidogo. You are a strong woman, you can do a lot, you can do anything. Yeah. We si mtu ati utatafuta kitu ya kufanya eti you choose this one or that one. You can do anything. Yeah. Kisichanye pamoja. You are a strong woman. Umetoka mbali. Yeah. Na you will make it. You will make it.
Job Job nilishatafuta. I have a job.
Yes.
Nangoja tu Easter iishe alafu nianze kuenda. Job iko. But the problem is from saa hii tuko tarehe 29. From saa hii mpaka hiyo time naingia job tarehe 14 15 April huko. From now mpaka hiyo time nitakuwa na survive aje na watoto wangu?
Yeah, that is when you come for tap tap. Hata kama ni ngumu, you come. Hata ukipata €20, it is better than nothing. Yeah. Hata ukipata €20, hiyo imekununulia food ama imenunua drink. Do tap tap. Meanwhile. Yeah. Hata kama unaona kumekauka, kuna mtu atatokelezea somewhere and you get something. That is it. If somebody struggle, kitu inaumiza mtu ukianza kulia, you are doing nothing for that. Hapo ndio unaumia. But if you work for that, in the time being utakuwa sawa. Tunasema next month in May utakuwa na earn now your salary. Itakuwa okay. Yeah. By now route to tap tap.
Hiyo 1000 euro wamenitumia nitailipa aje?
Hata kama ni ngumu.
Niko na 1000, niko tu na two bills hapo, mi nashindwa hizi bills nitazilipa aje? Eh?
Hiyo ni Ujerumani. If you don't pay this one, inakuja na imeongeza, itakuja na imeongeza.
Wanaongeza Mahngebühr.
All the time.
And imagine how unfair they are. Imagine I'm paying €1000 health insurance only. Hujalipa rent, hujalipa gas, hujalipa, hujanunua chakula, hujaweka gas kwa gari, hujafanya. Hiyo ni clean 5000 euros.
Kitu unafanya, you call them, unawapigia simu, unawaambia nipee mpaka hii date, wanakusongezea. But ukinyamanza, ukipewa barua na umenyamanza, itakuja the following day, itanini.
Yeah, walituma walituma barua. Nitawaambia wanitumie Raten.
Yeah, it's better you call them. Yeah, watakupea time even 3 months,
I'll call them. Nine, nitawaambia wanitumie Raten.
3
Ich kann nur in Raten zahlen, das geht so nicht.
Yeah, uirekebisha na Ratensale na hawezi kuambia ni how much. Unaweza sema unaweza lipa even €20. Yeah.
Nein, vielleicht 100.
Nasema wewe ndo unajichagulia ni how much unataka kulipa. Hiyo ndio vizuri. Kitu mzuri ni you work on that paper.
Ja, Bantu.
Vyenye tu imekuja, usiweke pepa kando.
1000 euro.
Vyenye tu imekuja tu hivi. You call them, unairekebisha, inakuondokea. The next week ikikuja ni hivyo. But ukianza sikilalalala, hey, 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 you are done. Yeah.
Unawekwa interview alafu unarushwa unarushwa huko kwingine.
Uzuri wa hapa unaweza lipa nusu nusu vyenye the way you want. Love and light. Do you want to talk ama ume nini? Unataka kuongea? That is it. Uzuri wa hapa hiyo ya kulipa kidogo kidogo they accept, na hiyo ndiyo inaokoa mtu. Hata ukilipa for one year at least umeitoa hiyo stress, umejitolea. That's the way to go. Na sikiwa mingi temo unachanganyikiwa, temo you will do nothing about the papers. Yes. Hapa hiyo ndio ubaya. Hapo utatumiwa barua mpaka sikuchanganye. Usiposiwakia mapema mapema, utasiwakia anymore na the more they will come. The more utajipata I don't know somewhere.
Uzuri wa hapa unapiga tu simu sahi, hata kama una do, wapigie, contact them, right? Wajue umepata na umereact. Waambiwa una do sahi, unataka kulipa kidogo kidogo, hata 10 unasema hata €10 if you don't have, €20, €50, at least it is done. Tena una stress, you move forward. Ah, you are a strong woman. Wewe huwezi kuja kukunini kulialia hapa eti umenini umeshindwa, imekuwa too much prezo.
No, the question is, where did the rain start beating me?
Huwezi jua mahali penye natokeanga. You, you just find yourself somewhere.
Where did I slow down to this point where I cannot even pay my bills? Hapo hiyo ndio swali najiulizanga.
Sometimes you don't know.
Where did the rain start beating me to this extent? Mimi sijawahi kuwa hivi.
Lakini hiyo itakusaidia at the moment. At the moment ni kusema what can I do to this problem now at this moment? What is the way forward? Hiyo ukianza kujifikiria what happened, sijui na by now what can I do?
Mtu anaandika benefits. Mi pesa za serikali sitaki. The government can pay my house, they can give me food. I don't want. Sitaki.
Imagine hizo pesa mnasema you don't know how the struggle.
Kwanza the papier work, the papier cram you have to do before you get that money. My friend, you will be sick.
Yeah.
Mimi the only money, the only money I am going to apply when I start working ni Kinderzuschlag.
Kama hujui na papers achana tu nayo.
Hiyo tu.
Yeah.
Kinderzuschlag, I think saini pesa ngapi? How much? €200 ama nini?
I think zimekuwa more. Zilikuwa kitambo sana 200.
Me, I stopped taking that money when it was 150.
I don't know.
Kwa watoto wawili nilikuwa napewa €300. That is the only money I'm going to apply when I start working.
Kuja kuja tu. You can kuja but you have to work smart. Hapa you have to react na any paper tu yenye unatoa kwa nini yako. Hiyo tu inasaidia.
Hiyo tu ndio pesa naenda kuapply.
No.
Hiyo ya Kinderzuschlag itanisaidia kulipa gas na stima.
Yeah. But work on it. Saa hii umeona eh? Ukisa jamani.
Hata nitaenda kuchukua nini, nitaenda kuchukua forms.
Wewe ongea mambo ya pesa. Hamjui venye watoto ni expensive. We enda, piga simu Monday, tomorrow, ni kesho. Wapigie simu watu wa insurance uwaambie wenye unataka kulipa. Umalizane nayo. Angalia utosi hizo papers zingine mahali penye zimetoka zinahitaji nini, you call there. You solve. Hiyo stress itakuanga tu imetoka. Mm? Marketing ya nini? Eti hivi uliza Nyako kama marketing gani wewe? Kama inaleta pesa why not? Mhm. Kwanza you go to school and stay out of Kenya, your life will be great. Yeah. Usichoke, ukianza kuchoka ndio shida zitakuwa mingi, but react on it as well.
Firefly, I'm going back to work.
Yeah. Anaenda kazi, but hapa ubaya ni ukiwork hiyo month hauna pesa mpaka the end of the month ndio unalipwa.
Me, I'm not lazy. Me, I'm not lazy. I'm not lazy.
Meanwhile, mkiona Prezo akikuja hapa tap tap tumsupport mpaka tumsukumie
I will find my way. I will.
iishe.
But what I know, I will stand on my feet maybe huko May, June, July. Not now.
Yeah. But kuja utap tap Prezo. Pia usi nini usiitishe usikope kope mingi mingi pia sitakulemea at the end of the day.
Sitaki kutap tap. Wacha tu nijitume kazi.
Come tap tap hata kama ni ngumu, watu watakusupport ile kidogo, kila siku, kila saa. That is hiyo tu ndio tuko nao sisi, tunaweza kuambia ama tunaweza kusupport nayo. Rudi tap tap.
Kitu ingine hatuna mpaka hiyo hiyo mwezi iishe ulipe hiyo dede nini ukianza kazi hapo. It will be well. Ubaya uzuri hapa you can get a work ukianza kutafuta, si kama Kenya uta struggle sijui nini nini, na you have something hapa. Kama umesomea kakitu you will get that job haraka sana. Yeah. Chiweke pamoja, ucha nini, uchapotea. Chiweke pamoja, start working on yourself, work on the papers, na job yako ikianza, enda nalo. So come tap tap, hata kama ni ngumu, hata kama kuna matusi, you are working for one month. Yes, be strong for anything yenye iko on your way. Yeah. Kuna watu wengine hata wajui watafanya nini. Kuna watu wengine hata hiyo job hawangepata. Kuna watu wengine hata tap tap they
Yeah, but Eve, ich habe mich noch nie in so einer Situation. Also ich bin immer so fleißig, ich habe immer gearbeitet, ich habe immer was gemacht, immer, immer, egal wie es aussieht. Wie ist es passiert, dass ich bin wie ich bin jetzt? Ich weiß es nicht.
Jeder weiß das. Jeder weiß das.
I am trying to add that mathematic and I cannot get it.
Jeder weiß das. Deswegen, wir sagen immer, du schaffst das. Egal wie. Du schaffst das. Weil du das kannst. Ja. Usijililie, una look forward, forward, uko mbele. Uko mbele ndio unaangalia, si hapa nyuma, what happened, what. Yes, you can jiangalia hapa mbele ndio usifanye hiyo mistake tena, but what I'm doing now, what I'm supposed to do, na already you have, already umeshatafuta kazi, already you have kitu 50 ya kutap kidogo.
Guys, mi si mtu. Me, I'm not somebody who asks people for money. It's not my my thing.
We know, we know.
I don't do that. Mm.
We know. But sometimes nini maisha inakufikisha kwingine mahali penye uko unajua utafika hapo. Na since umerealize hapa ni kubaya, you move, you stand up, you work for that. Hiyo shida itaishia tu hapo.
Nimepatia adui content. I want to keep my enemies busy. See, the enemies, they don't want me to do well. It's better if I tell them the truth, how my life is going down, so they can celebrate. I want my enemies to celebrate.
Okay.
Yeah.
No.
I want my enemy to dance.
Work on yourself.
'Cause akili yenu pengine inawaambia kuna mahali mtu ananipatia pesa while I cannot even pay my rent.
Your enemy will dance.
Nataka adui asherekee.
Yeah.
You think I'm ashamed to talk about my shit?
Imagine uko na bahati, uko na bahati like you have somebody who can follow you money. Kuna watu wenye hawana namna
I'm not ashamed to talk about my problems. Never. Mi hakuna mahali nimewahi kukuja TikTok nikasema mimi ni milionea. Hakuna.
It is okay. It will be well. At least Mungu ako na wewe, you have someone mahali penye unaweza itoa. Kuna mwenye atalala tu njaa kabisa juu ana plan B, but wewe uko nayo. So work on yourself as from now. Yeah, akuje tu tap tap ashinde tu na sisi. Watu ushinda hapa usiku mzima. We siku hizi hata ulalangi unashindanga live. Hebu shinda na tap tap.
Hiyo nguvu ya tap tap sina, imenitoka.
Eh? Si unashinda hapa usiku mzima. Unashinda ukifanya nini? Shinda na hiyo tap tap hapo hivyo. Hmm? Hata kama uongei, wewe finya hapo, ikiendelea mwenzako atakuwa anakupigia kelele huko, watu wako watakutumia tu even flowers. Hiyo usiku mzima, hiyo utatoka tu na 10 euro, 20 euro, 50 euro umenini. Badala ya kunini ya kukaa tu hivyo die ganze Nacht. Na usijililie, ukianza kujililia ni hivyo. Hautakuwa na nguvu ya kufight. You will not. You will be weaker and weaker and ukwe down kabisa.
Na kuinuka itakuwa ngumu. Ukijiachilia uende chini kabisa, kuinuka it will be hard. Ni sahi tu kama akuchaenda vibaya, at least unajielewa, work from now. Usijiweke mpaka ukuje kuanza kuitisha mambo ya therapy ndio uanguke. No, right now mahali penye uko una focus from there. Na uko na watu wako hapa hivi wanakusupport. You are not alone. You are not alone. Kujiuliza what happened, sijui. Tomorrow I'm going to tap tap. Tomorrow I'm calling there. Hii nini barua nimepata. Kesho I will do this. Hivyo. But kwanza kujiuliza what happened, what, oh, sijui hao leo wamenicheka hao. That's none of your business. Your business is what am I doing tomorrow to make my life better. Yeah. Ebu tap tap the screen, tap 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 tap. I think tumemaliza ama? Prezo ni strong. Mtu amechenga hapa kichani peke yake. Mtu ameenda shelter karudi. Ai. Ni nini itakubabaisha sasa? Ha? Kama ulimake it ile time ya shelter na ukarudi na ukanini maisha yako. Ha? Ah, mimi sitaki ukuje hapa tuanze kulia na wewe. Hii hatufanyi kabisa. Yeah. Wewe ni mtu una motivate watu. Ni watu wangapi wanakuja hapa wanataka mchango, Prezo? Eh? Na unasikia shida zingine hata unashindwa why? What is this? But somebody ana make it. Mbona we mwenyewe you can't do the same? Ehe. Na ucho ukiandika matope unaenda tu Shakahola hata si kumute. Yeah, mwende tu msikize huko mahali penye wana Zoom. Yeah. It is like, yeah. Mambo itakuwa tu sawa. Uzuri uko na off no, uko ready na job. Yeah. So unapika nini leo? Umekula nini?
Sina appetite.
Chakula?
I don't feel like
Hebu kula supe, listen supe oder so. Ikupe nguvu. Amuka pika supu ukakule. Kupe nguvu kidogo. Yeah. Na usichi explain hapa watu wa TikTok vitu zingine. Kama leo nilikuwa nataka kukupigia simu nikusomee kidogo but umesachi explain. Food ya kukula kunayo. Ni nguvu yenye ana appetite.
Sina appetite. Chakula iko.
Amesema chakula, amesema anaomba pesa ya chakula, ke somebody anampea pesa ya chakula. So food iko
No, I have borrowed money for food this month and for my rent.
So food iko.
I've paid my rent already, but ni pesa nimekopesha.
Hapo sasa. Sasa we amka ukula hata mkate. Hiyo back and forth ndio hatutaki kusikia. Hiyo you waste your energy yenye ungefanyia something else. Yeah. Yenye ungefikiria kitu ingine.
Hizi stress za TikTok cover your mind, but that you are concentrating more on that na unaacha vitu zingine zinaharibika. Mm. Mm. Watu pitia magumu Prezo. Mtu uchipata somewhere mahali penye hakuwa anajua atafika hapo, but uchipata hapo. Kitu ni kujikokota. Mm? Na unaendelea na safari before it is too late. Kama bado kuna mikono zako, kama bado uko gesund, mm. Uwezi ni utalia shida time yote. Eti hata hii China iko na nuks. Eh, by the way, but vitu zingine zinaleta nuksi kwa nini? Wameambiwa maybe hata hiyo China yako iko na nuksi, Prezo. Sometimes na ni ukweli. Hebu toa hizo vitu hapo. Tolee hiyo bendera hapo.
Hiyo jina nitatoa tarehe 1 April. Fool's Day.
Eh? Atutolee bendera hapo, si ndio? Ai.
Itatoka Fool's Day, not now.
Pia tuseme tu kweli. Kuna vitu zingine sisi nakuletea tu ni kama unakaribisha nini vitu zingine. Hmm? Hey, weka something yenye ina attract ni mambo mazuri. Eh, atatoa. Ujue chini ukisaweka lazima imalize 7 days ndio utoe. Maybe flag ndio unaweza toa. Mm. Tuanze tap tap kesho. Hey, hata leo usiku, why not? Hatutaka. Mm. Si hatutaki vitu zinaleta nuks. Unaweka something which bring blessings to you. Yeah. Ah, sasa hii haisi toa, atatoa kama amenini ameangusha live. Ndio unaweza change China. Ama change na gacha. Anyway, wacha tu ikae for today, tomorrow aishughulikie, tumeikataa, si ndio?
Mm?
Tunasema hiyo China, hiyo fly hatutaki kuiona kesho. Watu wanasema hiyo flag iko na nuks.
Hiyo flag itaenda.
Si tutafute mtu wa mboka sasa.
Mm. Sitaki. Nishalipa rent. Mi sikuangi mbio. Sikuangi mbio na pesa.
Lazima tuitafute itu nini.
Siingi tap tap, guys.
Lemon, thank you. Mm. Eh, nasikia Lady J alikuwa anakutafuta mwende mboka.
Sitaki.
Mm. Mm-hmm. Anyway, atakuja tu kama akuna nguvu. I think as from tomorrow sasa atakuwa ametulia. Imani ile ile, imani ile ya kwanza. Hmm? Hiyo imani ndio naenda nayo sasa, haturudi nyuma. Yes. Thank you, Alice. Sasa si mtap tap, mtume hata flowers. Hmm? Mtume hata ka Lion Kekitli. Hmm? And Poda, thank you. Yeah, tucheze na live goal. Ama tutumie flowers please. Hapo sasa, Alice, thank you so much. Huh? Handat, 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 handat.
Tukienda tusikue tu ni mambo tu ya mdomo tu tunapeana tu hapa. Tunapeanga advice na support at the same time. We. Thank you for the atimi. Ebu tumeni tumeni atimis, tumeni atimis. Cheza na gari yake. Tuma anything yenye which you can tukiendanga. Yeah. Thank you wenye mnatuma atimi. Thank you wenye mnatuma atimi na mwenye mnasupport mpo wake. Papi ndio kuingia, tutumie atimi basi na kaanda hapo hivyo ama na kamani gani. Welcome. Thank you so much for your atimis. So unaona mlikuwa mmekalia atimi zenu. Hmm? Yeah. Atimi zenu tuma hapa, leta flowers, leta handouts, leta kamani gun, anything you have. Tukiendanga. Yes. Wacha tulie kidogo, ndiamka kunywe chai. Hi Sophia. Mm? Mm-hmm. Hey, na nimeona rafiki yako ameshapita hapa leo. Nimeona Chudipi leo.
She was here.
Uh-huh. You see now.
Alisema amerudi. She's here.
Yeah. Kwa sababu si ufurahie. Mm? Unafurahi. At least something mzuri imetendeka. Wanasema unaitwa na Lady J. Ya ukweli.
Nimekoma, sitaki. Atafute mtu wa kucheza naye. Kwani mimi ndiye ameniona?
Hebu nimchungulie.
Oh, ah.
But unaweza cheza game moja.
Sitaki.
Si watu wako bado wako hapa. Eti amelala. Kwani kunafanyika nini watu wanacheka huko?
Guys. Gosh. Jesus. Okay. I need a charger. I need a charger.
Mm. Mboga inaweza iva. Anita, swali gani hilo? Unamhitaji? Mm? Hapo tulitoka kitambo wenye mnangoja. Haiye machishi. Ndio umefika? Na hiyo ndio swali ya kwanza ulikuwa unamngojea akuji. Hebu basi nini, end live utulie, usilale, tushindwe kukufungia live. Poa, Machishi, uko aje? Karibu. Kaa na kiti, umechelewa basi, alikuwa ameshaenda. Yeah.
Akinyi sana. Hi, how have you been?
Akunywe warm water. Sasa unaona hata nguvu ya kuamka ako naye aende kuleta maji. Mm? I'm managing. That's great. Thank you for the atimi. Wenye mmeingia mna atimi, asanteni. Hakuna kitu mbaya. Tuko na time kitu hapa hivi na Prezo. Yeah. Yes. Asiki vizuri. Thank you for tapping. Prezo bado kuna uchi.
Mm-mm. Yeah, ich hab's. Niende nikapike uji.
Masi, sasa Prezo anakujua kweli. Huyo anasema mtumie PayPal yako. Hebu mu inbox.
Nami
Masi, si umtumie mu inbox basi atakutumia from there. Hi, case closed. That's a pseudo. Aha. Yani to me. How are you doing, Case Closed? Welcome to our platform. Yeah. Thank you for the me. Asanteni.
Acha niamke nivae.
Amka, amka, alafu chemsha maji. Hebu weka basa koha nini. And tukakunywe maji. Happy Sunday watu wangu, happy Sunday. Mututumie atimi, mututumie kamani gun, mututumie kapipi lion ama mutushtue na nini na Interstellar. Hey.
I need a t-shirt.
Any support tuta appreciate. Yeah. At least unaona saa ameamka akakunywa hata maji. Akapiwe na usingizi na kabaridi kidogo. Yeah, thank you so much wale mna tap tap the screen. Oh, ushindi ule ule, ushindi ule wa kwanza ndiye aliyonipa Yesu, sitauacha. Welcome Mama Pili.
Alafu niko na homa ingine haishi.
Yeah, but at least kumeanza kuwa warm sasa.
Huku kwetu bado it's cold. It's cold.
Semuigai, thank you.
Kuna baridi. Sisi immer noch kalt.
Tengeneza chai. Tengeneza chai, utengeneze uchi. Si bado uko na uchi ya Kenya, uchi ya wimbi.
Maybe, maybe niko na uji. Sijakula leo. Siwezi shinda tu na chai.
Then tengeneza uchi.
Maybe I go and make porridge.
Yeah,
Itanijaza tumbo at least.
hapo sasa. Marcus, welcome. Ya kwa chuki ya ku.
Mikael hajarudi. Mikael alitoka jana. Sijamuona.
Ameenda kwa rafiki yake.
Yeah, there is my friend aber der soll zurückkommen, oder? You sleep twice at somebody's house, really?
Yeah, they can. Si ni nini? Si ni Ferien sasa. Haendi shule kesho.
Ich kenne diese Person gar nicht. If something happens, yeah.
Hizo Watoto wenye wana grow saa hii wana behave vingine than hao wengine wakubwa. Hiyo nayo ujue. Na venye wanasaliwa na kuja na nini zao. Wesi walinganisha na hao wakubwa. Watoto wa saa hii wako kivyao. Na si mtoto wako peke yake, watoto wako hivyo. Na wenye mnatuwatch ile hapa hivi, kama kuna mtoto mwenye ana grow sahi na kuna mtoto mwingine mkubwa, usianze kumlinganisha. Wako tofauti kabisa. Hawa wanakuja na karakta zao, hata I don't know mahali penye zimetoka. They are something else. Na usifikirie ni wewe peke yako na struggle, kila mtu ni hivyo. Na usifikirie umekosea somewhere ndio maana mtoto ana behave hivyo. No. Hawa watoto wako kivyao.
Hey, I have too many things. Ushaona jikoni kila kitu imesimama. Mpaka nashinda hizi vitu zinatoka wapi?
Hata yangu inasimamanga hivi. Kwanza wiki mzima inasimama tu hivyo, ufanye kama jioni na uache tu hapo na ukujipate hivyo hivyo hivyo. Kwanza imeongezeka.
My kitchen looks horrible.
Wa kuongeza wako but wa kutoa hakuna.
Kila kitu inasimama. Wacha nipike uji.
Please, thank you. Yeah, ni hivyo ni hivyo. By the way, watu wajue tu watoto wenye wana grow saa hii wako na shida zao. That,
Nani ananiandikia message?
yani ni personality yao iko vingine, si ya kawaida. Yeah. Unapata mama anajisumbua, nimekosea wapi? Mimi ndio sichungi mtoto, mimi ndio simuelekezi vizuri. No, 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 no. Sio nchi. Kwanza wenye wamesaliwa na corona. Hey.
Nimeambiwa niangalie kitu Eve.
Hawa wenye wamekuja na corona. Hey, wako wengine sasa ndio wabaya kabisa.
Nimeambiwa niangalie kitu.
Ya, epu angalia. Just check. Na mwenye anataka PayPal ya ukweli, hebu contact me.
Tumwambie whatever na Nyako atakuja seek sympathy. The moment atajua nobody cares about nobody, ndio ataamka na ajipange. Tiramisu, thank you. Hakuna mtu anajali. Hizi si zile enzi Nyako alikuwa peke yake, like unajua ile time Nyako alikuwa like the only person pale
Sasa nani anakutumia hizo vitu?
namba
No, she's live.
tuko na nani? We
She's talking about me. Let's listen to it.
Wewe ukileta kinyoriro mtu ana move to the next person.
She's talking about me. Let's listen to it.
Iko hivyo sahii TikTok.
It's true. Imagine hata wale watu wenye walikuja tukiwa criticize kina Cindy, they have made big moves.
Nani anashare vitu kama hizi?
They came here with nothing. Now they
Nimetumiwa kwa WhatsApp niangalie.
Ya, huyu mwenye anatuma kwa WhatsApp, what for?
They are using to
No, it's okay. Why not?
Bora anasonga mbele.
Why not?
Hey, we are somewhere else. Tunataka kukula.
Let's listen. Why not?
Popularity and we next week tutapata tena mtu mwingine mwenye
Shida iko wapi?
Inaturudisha somewhere else.
internet na again fame.
Eh?
Watu waanze kuongelelea pia.
Shida iko wapi?
So it's the time hiyo time tunatumia na tunapata at that particular moment Ndio
You are scared of people gossiping you ama nini? Kila mtu lazima kuwe na opinion yake kunihusu.
Nini kuendelea
Yeah, but si lazima usikie kila opinion ya mtu.
Mimi nataka kusikiza, wewe kama hutaki kusikiza shuka.
Kila mtu anajua usipolipa rent hakunanga kuongezewa, kuna kuanga na hizo
Lazima nisikie maoni yao kunihusu.
Ukichelewa hivi
Okay, let me mute. Wacha tusikize. Tu tap tap the screen.
unaongea na landlord.
Tap.
Hata kwanza unaishi Landlord ni nani?
Hiyo ni maoni yao. They don't pay my shit. They can talk how they want.
Unaenda kwa nini, kwa leasing office you sign.
Motherfuckers.
Hata utaijua nani anakulisha nyumba.
Wewe hauna kitu ya kufanya, unashughulika na maisha ya mtu.
Au watu wa maintenance ndio kitu ikiharibika unawaita wanakufixia.
These are pieces of shit. Imagine ukuje uongelee maisha ya mtu na uko na maisha yako.
Hujui mwenye
Yeah.
So
Guys, talk about it. Talk about it. Mumeona venye like the war in Iran and whatever the way, lives are gonna change like very quick. And groceries and fuel and things will not
Let them talk. Shida iko wapi? Natafuta ball, sipatangi bakuli hapa kwangu.
And it's not even far. Very soon, people start even next as of soon as of next month, people will start feeling the pressure from the lack of nini from the war. And let me tell you something, people will start knowing, just scrambling for food and everything else. And if you cannot even sustain your livelihood, trust me, the next 6 months are going to be crazy worldwide economically.
Maisha sahii you just have to look for ways to make a living because life inaendelea kukua ngumu.
Kwani wameacha kunizoom? They were zooming me, wameacha kunizoom.
Life inaendelea kukua ngumu. Kama sahii Kenya Daisy, umesikia hakuna kufile nil returns anymore.
Wameacha kunizoom.
Hakuna story ya kufile nil returns.
Sasa watazumu aje wakiona unawasikiza? Si sasa wataongea usikie.
Kuna
Watakuzumu aje na wameona unawasikiza?
Hebu sikia Eve. Hapa Germany, if you are not going to work, the government will pay for you everything. Na mimi sitaki. How about that? How about that?
Ama we are out.
Na unajua Tiffy M-Pesa watapeana details zetu kwa gava.
Because we are some of watu hapa ni wa rich kwa M-Pesa.
Nyambura.
Edna ni vile sijaongea. We, Edna ni vile sijaongea imebambwa na KRA manze.
Na su apply for waiver Daisy. Su apply waiver.
Nimeapply, unajua acha nikwambie, niliambiwa na surcharge waiver last year.
These are groups of bitches who have nothing.
Lakini kitu mzuri niko na up to October. But the problem about that is that KRA saizi inashikia wasi bank accounts. Sasa anyway, me I don't wanna talk too much. Hebu acha nyamaze.
Unajua sahii nini M-Pesa itatuuza. M-Pesa tu ndo itatuuza.
M-Pesa itatuuza aisee, wengine wetu tutakuwa tumewekewa deni hivi.
Hakuna namna.
Hata hiyo we. Yeah, wanakuja kwa M-Pesa. I don't know when, but
Napika uji.
Hakuna cha story ya nil returns wamekataa.
wanakuja everywhere.
Hakuna hiyo story tena.
Alafu saizi receipts zimechenjiwa. Receipts ile venye umepatiana receipt mpaka ioneshane. It's called, I don't know, eTIMS or something. I mean, I'm still getting my way around it. Nimechapwa penalty ya mnaniona
Ah, ni huyu Daisy. Huyu Daisy ndiye ananiongelelea. Huyu Daisy nilimmeetingi tu once akakuwa obsessed na mimi. I was told to go there and check who is talking about me. Kumbe ni aka karoto tank. Jesus.
She has a book out anaenda kufanya read aloud. I have never heard of such but I'm interested to know how itafanywa.
Watu wanaishi Kenya, pambaneni na hali yenu Kenya tafadhali.
Anaenda kufanya read aloud platform yake. So if you can pass by, pitia. Sawa sawa. Daisy, nasikia umefikiwa.
Ah, look, look,
I'm not gonna zoom. You are trying.
Ambieni hiyo roto tank akuliwe na vumbi polepole Kenya, wachane na mimi
Utaniona hata kwa guest
Edna, whatever she wants.
hiyo takataka.
Wacha ongea akitaka.
Okay.
Look,
Nitakushare
Motherfuckers,
level, figure life out for yourself.
go and fuck yourselves, idiots.
Johnny anaitwa Doc, but utaniona hapo kwa nini? Kwa guest.
Sasa yeah, tutakuona hapo, tutakuja kusupport.
Anaitwa Doc.
Why will someone aniweke kikao na matako yake hajapanguza ati wananitajataja?
Alafu ana bake yogurt gluten free cake.
Oh,
Gluten
Ah, wanawake ni nini wanga mbaya nao?
Kwa hiyo iko hapo kwa board.
oh, okay.
Yeah.
So wanaumia wakitukanwa hawawezi zoom.
Gluten free cakes juu ako na lupus kuna vitu zinamfanyanga flare up.
Edna anamwambia siwezi kukuzumia.
So she found a way of making cakes that can work for
Warudi kuniongelelea ni wacharaze saa hii.
so hapo kwa live yake kutakuwa na some of the warriors wenye wana battle hii ugonjwa and they'll be there to talk nini, so mpitieni msupport.
Maumbu.
Sawa. So mi nawaomba, ningependa kukaa na nyinyi zaidi na zaidi, but I just have to drop my live now ndio tupatie time afungue yake.
Anafunga live.
Sawa sawa. So thank you guys Passing by my platform, Tiffy Masai always.
Amefungaje haraka?
I appreciate the support, Tindi, Jazz, Daisy, Minao, comment section, gifters. Asanteni. Yeah, Alia, tutaendelea some other time. I wish tungeendelea because but tutaendelea some other time. Thank you guys. Kwaherini, nawapenda. See you on the other side.
Thank you, thank you.
Aye.
Wakaoshe mkundu. Waambieni nimesema hivyo.